Kubwa ambayo ilikuwepo nyuma ya tabasamu ya mwanamama Zari almaarufu kama Zari the Boss Lady, ambalo kwa miaka mitatu nyuma watu wengi sana walikuwa wakijiuliza ni kwa nini Zari the Boss Lady ilikuwa huwezi ukamuona akiwa na tabasamu, yani kumuona labda kwenye interview akiwa na tabasamu, kumuona kwenye video zake akiwa na tabasamu. So of course ndani ya Planta Media tunakupa yote full story ambayo ilipelekea Zari kwa miaka mitatu nyuma iliyopita kuto kuweza kutabasamu, na kwa nini kwa miaka mitatu ya hivi sasa amekuwa akitabasamu. Kama bado hujasubscribe kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, unaweza ukasubscribe, lakini vile usisahau kugonga kengele na kutufollow kupitia Instagram account yetu ya Planta Media. Bana, Zari ni miongoni mwa superstar, watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kupitia Afrika Mashariki, na hii ni yote kwa sababu ni miongoni mwa ex Diamond Platnumz ambao amekuwa na mtiti mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwa miaka mitatu nyuma ambayo kutoka 2020 mpaka ilivyopita, Zari the Boss Lady alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na Zari bwana alisha kuonekana kwenye baadhi ya matangazo ambayo alifanya kwa pamoja na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka, moja ya tangazo lilikuwa ni tangazo la Vodacom, na kwenye tangazo lile Zari the Boss Lady alionekana akiwa amesmile, na moja za comment ambazo zilikuwa ni nyingi sana ni kwamba watu walidiss lile smile la Zari, yani kwamba Zari alikuwa akismile meno yake yanaonekana kuwa mabaya, yani akitabasamu tu meno yake yanaonekana, alafu ni kama meno yake ilikuwa hajajipangilia vizuri. Hili ni swala ambalo sio tu kwa Zari the Boss Lady, wako watu wengi sana ambao wana matatizo kama maarufu na wasiokuwa maarufu, wengine wanazaliwa hivyo hivyo kwamba meno yao tu hayajakaa vizuri, lakini mwisho siku hizi dental format, ukiwa na pesa kila kitu kinakaa shwari zaidi, kwa sababu kila kitu unaweza ukakitengeneza. So Zari hakuwahi kabisa kulizungumzia hili swala kama lilikuwa likimuumiza ama ilikuwaje mpaka akaja kufikiria kwamba kweli inabidi atengenezwe meno yake na aanze kucheka vizuri tu mbele za watu kama vile ambavyo watu wengine wanakuwa wakifanya. Akiwa kama ni mtu maarufu, na diss zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na tabasamu lake, kwamba watu wengi sana walikuwa kidis pale ambako Zari the Boss Lady alikuwa akiamua kutabasamu mbele za watu, either mbele ya kamera ama tu mbele ya watu ambao amekuwa akikaa nao zaidi kwa ukaribu. So juzi kati kupitia ukurasa wake Instagram aliamua kushare na sisi picha ambayo alipiga siku ile ya birthday yake. Unafahamu Zari the Boss Lady juzi kati ametimiza miaka yake 40 na alifanya bonge moja la party huko South Africa. Zari the Boss Lady ameposti picha inamuonyesha akismile, na kwenye picha hii meno yake yote yanakuwa akionekana. Yaani ukiangalia picha vizuri zaidi inaonekana, na Zari amesmile kwa kujiachia zaidi, jambo ambalo lilikuwaga kunyuma miaka mitatu iliyopita ilikuwa ni jambo ambalo huwezi ukalikuta Zari the Boss Lady akijiachia hivi kwenye kufurahi, na wengi walihisi kwamba huenda Zari the Boss Lady hanaga furaha, ni mtu yule ambaye anakuwaga serious sana, lakini kumbe nyuma kulikuwa na story ndefu zaidi. Kwa mara ya kwanza Zari the Boss Lady ameamua kulizungumzia hili swala kutokana na yeye kutokuweza kutabasamu kwa miaka mitatu ambayo iliweza kupita. Ameandika caption ya Kiingereza ambayo mimi nitakutafsiria vile ambavyo Zari the Boss Lady alimaanisha. Amesema kwamba niliambiwa kwamba yani nimejifunza kucheka nikiwa mtu mzima, yani alitumia neno very old, alafu akaweka vimoji fulani vya kushangaa, yani kwamba amejifunza kucheka ama amejifunza kutabasamu akiwa mtu mzima. Anasema ameanza kuvaa vile braces ambazo watu wanakuwa wakizivaa ili kutengeneza meno kwa miaka mitatu iliyopita, na hili ni jambo ambalo lilifanya kutokana na watu wengi sana kumlaumu, na anasema kwamba yeye hakuwahi kufikiria kwamba ipo siku anaweza akapata furaha na ule ugonjwa ama ule udhaifu ambao yeye alikuwa nao, kutokucheka mbele za watu, kutokutabasamu mbele ya watu, ipo siku utakuja kupotea, kwa sababu ni kitu ambacho alizaliwa nacho, anaendelea kukua, alikuwa nacho, anakuwa superstar, alikuwa nacho, na ni kitu ambacho alikuwa akisema zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So ni jambo ambalo yeye hakuwahi kuwaza kwamba ipo siku huenda udhaifu huo utakuja kumtoka na kuanza kutabasamu mbele ya watu, kama kwenye posti ambayo ameposti hapo akiwa anaonekana akiwa ametabasamu wazi kabisa, huku meno yake akiwa yanaonekana. Aliendelea na kusema kwamba yani funzo tu ambalo yeye amelipata kutokana na hili swala kwamba yeye ameanza kucheka baada ya miaka mingi sana, na sasa hivi ameanza kucheka na kuweka wazi zaidi hata meno yake mbele ya watu. Ametoa funzo kusema kwamba yani haijawahi kuwa ni muda wa kuchelewa zaidi, yani hakujawahi kuwa na muda ambao labda huu ni muda mwafaka na huu ni muda ambao umechelewa kufanya jambo fulani. Amesema kwamba unaweza ukapata degree yako, nazungumzia stashahada yako ya elimu, unaweza vile ukanunua nyumba, unaweza ukapata gari, yani kwa muda wote tu. Na alitolea mfano Kabisa kama unaweza kununua hata gari ukiwa na miaka 65. Yote haya ni kwa sababu ni jambo ambalo linaweza likafanyika kwa muda wote na bila wewe kuweza kutaka kufanya kwa muda fulani. Yote haya yanafanyika pale ambako utakuwa ni muda sahihi zaidi. Hii ameelezea kutokana na mfano wake kwamba yeye alikuja kuanza kutabasamu mbele ya watu miaka 3 nyuma, kwa sababu way back alikuwa hajaweza kutabasamu vizuri, lakini baada hapo alianza kutabasamu vizuri baada ya kurekebisha meno yake. So ni jambo ambalo vile alikuwa akilitamani kwa muda mrefu lakini hakulipata, lakini baada ya muda fulani alikuja kuweza kufanikiwa, na kama hivyo amekuwa akiendelea kusmile kupitia mitandao ya kijamii na kupitia post zake mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Na akamalizia kwamba yani haijawahi kuchelewa, yani hakujawahi kuonekana kwamba huu muda umechelewa, yani kama zile watu ambao wanakuambia kwamba una miaka mingi sana hujaolewa, ni mtu mkubwa sana, labda bado unaishi kwenu, yani yale maneno ambayo yalikuwa akizungumziwa sana kwa watu ili tu kumvunja mtu moyo. So Zari ametoa mfano kutumia meno yake na akaendelea kuelezea kwamba watu wasivunjike moyo, waendelee kufanya kila kitu na waamini kwamba ipo siku wanaweza wakatimiza yale malengo ambayo wao wamekuwa nayo. Na alituma message kwa mashabiki zake kama kuwatakia siku njema zaidi na kuwataka kila mmoja kufanya kitu ambacho kitamridhisha bila kujali watu wataongeaje, yani jumuiya ambayo inakuwa ikikuzunguka itasema nini. Kwa mfano yeye labda kurekebisha meno, wengine wangedis kwa nini amefanya hilo jambo, kwa sababu labda ndo namna ambavyo ameumbwa na asingefanya kurekebisha meno yake na vitu vingine kama hiyo. So hii ni message kutoka kwa Zari the Boss Lady akiwa anajitumia yeye kama mfano wake. Na moja kitu ambacho tumekisanua ni kwamba Zari the Boss Lady hii ni kwa mara ya kwanza zaidi ameamua kuizungumzia story ya yeye kutokutabasamu, na mpaka leo tunaanza kumuona akiwa anatabasamu. Kuna moja watu kupitia mitandao ya kijamii walikuwa wakidis sana swala zima la Zari the Boss Lady kutokutabasamu, na hata kwenye peji nyingi sana za umbea wamekuwa wakizungumzia kwamba Zari the Boss Lady ameanza kujiachia zaidi kutabasamu baada ya kutengeneza meno yake, lakini Zari the Boss Lady hakuwahi kuliweka wazi. Of course vile hii ndio kwa mara ya kwanza amelisema kwamba ni kweli meno yake yalikuwa na matatizo na ameamua kuyatengeneza meno yake hayo. Lakini kuna baadhi ya watu vile wanaendelea kudis kwamba umbo ambalo Zari the Boss Lady amekuwa nalo kwa wakati huu, yani yale makalio ambayo Zari the Boss Lady amekuwa nayo kwa wakati huu ni makalio ambayo hayakuwepo way back, yani kama vile ambavyo meno haya ambayo yuko nayo sasa hivi hayakuwepo miaka 3 iliyokuwa nyuma, basi hivi sasa vile hata umbo la mwanamama huyu Zari the Boss Lady wengi wamekuwa kidis kwamba halikuwepo way back ambako huenda alipokuwa kwenye mahusiano na star kimziki Diamond Platnumz, na wengi kudai kwamba huenda amefanya plastic surgery na vitu vingine kama hivyo. So huenda hii pia itakuja ni siku ambayo Zari the Boss Lady ataamua kulielezea kwamba huenda hakupendezewa na mwili wake ulivyo, akaamua kufanya plastic surgery na vitu kama hivyo, kwa sababu ni kweli zako kumwangalia kwenye picha zake za nyuma za miaka nyuma na hivi sasa kuna tofauti kubwa sana ambayo imekuwa ikiendelea, na wengi kudai kwamba pesa ndio kitu ambacho inamfanya Zari the Boss Lady kuendelea kujibadilisha taratibu taratibu, na watu hivi sasa hii imekuwa ni kama kitu ambacho kila mmoja amekuwa akifanya. Vile vile Miss Tanzania 2006 the Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu mwenyewe alishakuliongelea hili swala wazi kabisa kwamba yeye vile vile ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye mpango wa kutengeneza mili yao. Tanasha Donna vile vile akiwa ni ex Diamond Platnumz alishakulisema hili swala kwamba yeye mwenyewe vile ni miongoni mwa watu ambao wako wazi kabisa kwamba wakipata pesa watakuja kutengeneza mili yao. Haya ni mambo ambayo kwa mbele zaidi tumezoea, lakini kibongo bongo, yani kiafrika Afrika ni kama jambo ambalo ukifanya unakuwa ukishangaiwa sana. Ndio maana Zari the Boss Lady ameamua kuwashauri watu kwamba lolote ambalo unaamua kulifanya basi usijali nini ambacho watu watakuwa wakizungumzia juu ya jambo ambalo wewe unakuwa ukilihitaji kulifanya. Lakini again, swala zima ambalo nimeliona hapa mimi pia ni pesa. Yani mkwanja ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumza zaidi. So huenda Zari the Boss Lady baada ya kupost hili jambo na kuonekana kwamba yeye baada ya miaka 3, yani miaka 3 nyuma iliyopita alikuwa hana imeno, yani ameanza kupata baada ya miaka 3 nyuma iliyopita. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akijiita kama jina lake Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye anakuwa na pesa. Though kuna watu wanakuwa kidis kwamba Zari the Boss Lady anaishi maisha ya kuigiza, kwamba hana pesa hizo ambazo yeye anakuwa kidai nazo na vitu vingine kama hivyo. Lakini hivyo vile imekuwa kama ikishtua baadhi ya watu kwamba kweli Zari the Boss Lady alishindwa kupata pesa mingi tu ya kutengeneza meno yake nyuma alipokuwa tena mpenzi wake yule Ivan Don ambaye tunafahamu alikuwa na pesa mingi sana. Ilikuwaje kwaje Zari the Boss Lady hakuwahi kulifanya hili swala? Je, ni kweli alikuwa hana pesa? Na ndio maana sasa hivi watu wamekuwa wakiendelea kumdiss kwamba Zari the Boss Lady hana pesa, lakini amekuwa akiishi maisha kumfanya kama aonekane ana pesa. Lakini vile wengine wamediss kwamba huenda ikawa Zari Zari the Boss Lady mara nyingi anakataga kwamba yeye hasikilizi maneno ambayo watu wanamwambia, lakini deep down ni mtu ambaye anakuwa akisikiliza sana vile ambavyo watu kwenye mitandao ya kijamii wanakuwa wakimwambia. Yaani wasanii wengi sana wanakuwa wakitoa mashauri kwenye mitandao kwamba watu wasisikilize vile vitu ambavyo watu wanakuwa wakiwaambia, lakini again wao ndio watu ambao wanakuwa wakionekana kufuata ushauri wa watu hao ambao wamekuwa wakiadisi kupitia mitandao ya kijamii. Zari the Boss Lady ameonekana kama kupokea ili swala la kurekebisha meno yake kutokana na comment nyingi sana za mashabiki kupitia mitandao ya kijamii ambao alikuwa akidis kuhusiana na meno yake. Yaani kwa muda mrefu alikuwa na meno na yeye hakuwahi kujihisi kwamba labda hayuko sawa, lakini baada ya comment kuwa nyingi na especially comment za Watanzania baadaye kuingia kwenye mahusiano na Diamond, ndizo ambazo zilimpelekea yeye kuja kuanza kutengeneza meno yake hayo, na leo hii tunamuona akiwa anaendelea kusmile vizuri zaidi. So wewe unahisi nini hapa ambacho kimepelekea Zari kuanza kutabasamu vizuri zaidi? Yaani kwamba ni kweli ni maneno ya watu ama ni swala zima la mkwanja kwamba alikuwa hana ndio maana ikapelekea kuchelewa kidogo kutengeneza hayo meno. Lakini vile ukiangalia hivi sasa amependeza zaidi kwenye picha yake ambayo anaendelea kuonekana akiwa amesmile, na kwa ushauri tu ambao aliutoa, unaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote. So wewe usipanic na muda ambao unakuwa ukipita alafu jambo lako halijatimia. All in all, Zari the Boss Lady amesema ni mpango wa Mungu na ni wakati wa Mungu. So watch your comment kupitia YouTube channel yako hiyo Planta Media, bila kusahau kusubscribe na gonga kengele hapa hapa kupitia Planta Media.